Haya, kitabu ni cha Qur'ani, Qur'ani 4. Mzee wangu ukiwa, naomba ushike maiki yako. Naomba ushike maiki yako.
Sawa sawa.
Na mimi naomba nisome sasa kitabu cha Qur'ani 4:154. Nasomeka hivi: Na tukanyanyua mlima juu yao hao Mayahudi kwa kufanya agano nao la kufuata Torati, na tuliwaambia liingieni lango la nchi ya Shamu hali ya kuinama kama mnarukuu, wakapinga. Na pia tukawaambia msiruke mipaka kwa kuvunja taazima ya Jumamosi. Na tukachukua kwao ahadi iliyo madhubuti kwa mambo haya na mengineyo, wala wasiyatimize. Fafanuzi yake. Na baada ya kutua katika hiyo miji na vijiji vya Shamu, waliambiwa waiazimishe siku ya Jumamosi kwa kuifanya ni siku ya ibada tu, si siku ya kufanya kazi. Hapa ni kwenye Qur'ani, lakini kule tumeona Jumapili ni siku ya kwanza, na tulipohesabu kuanzia Jumapili moja tukapata Jumamosi ndiyo siku ya Sabato. Kwa hiyo na kwenye kitabu hiki pia kinakubali vile vile. Kwa hiyo vitabu vyote viwili vya dini vinasema Sabato ni Jumamosi.
Kwa hiyo Jumapili sio
Jumapili ni siku ya kwanza, wala sio siku ya ibada hata siku moja.
Kwa hiyo sasa unavyowashauri watu, kwa hiyo Jumapili wasiende makanisani.
Siwashauri, waamue wenyewe Biblia inawaambiaje.
Ah, haya.
Kwa hiyo ukifundishwa ukweli, si kana kwamba mimi nikushawishi uache kule ulipo, ila ukishaifahamu kweli ni uamuzi wako kuitafuta hiyo kweli
Hapo nimeshakuelewa. Kwa hiyo Jumapili watu wasiende makanisani. Hapo sawa.
kabisa kabisa kabisa, kwa sababu Jumapili si ya Mungu, yaani ni siku tu ya kwanza ya juma.
Ah. Sio ya Mungu. Ila Mungu ndiye aliumba.
Kwa hiyo siku ya kwanza unaanza hapo Jumapili moja. Kwa hiyo unapofikia Jumamosi ndiyo siku ya saba, na Mungu anataka tunasema siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Sasa utaendaje Jumapili siku ya kwanza na Mungu anasema nenda siku ya saba?
Mbona makanisani kila siku, msikitini kila siku wanaenda kusali?
Hao nao ni wenyewe. Ila hapa si tumesoma kitabu gani?
Wewe umesema hapo.
Kitabu gani hiki? Qur'ani.
Cha Qur'ani
Kimesema Jumamosi ni siku ya nini?
Ya Sabato, ya ibada.
Ya ibada, wala sio siku ya kufanya.
Kwa hiyo siku zote sio siku za ibada.
Kwa hiyo wanapokuwa wanaenda, alafu hii inasema hivyo, kwa hiyo manake wanaenda vile ambavyo si sawa.
Kwa hiyo siku zote sio siku za ibada.
Siku ya ibada ni moja.
Moja tu.
Ni moja kabisa.
Ah.
Kabisa.
Kwa hiyo siku zote inabidi tukae tusimwombe Mungu.
Kumuomba Mungu, tunamuomba Mungu siku zote.
Hapo sawa.
Hata kama wewe unapokuwa ukifanya shughuli zako, moyoni unaweza ukawa unawaza unasema hivi, Mungu nisaidie leo nipate riziki. Lakini siku ya kwenda kwenye ibada kabisa umeamua leo naacha shughuli zangu, ni siku hiyo sasa ya saba.
Ya saba.
Ehe, ambayo naomba nikusomee na yenyewe. Naomba nikusomee pia ili iweze kutusaidia vizuri.
Sawa sawa.
Kitabu ni cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 20. Kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8 nasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi.
Sawa sawa. Fanya kazi.
Kwa hiyo kazi tunataka tufanye siku ngapi?
Siku sita.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu. Malizia sasa. Ni Sabato ya Bwana Mungu wa Kwa hiyo alafu akasema hivi,
Mungu wako. Siku sita. Siku sita fanya kazi, lakini ile siku ya saba Sasa hiyo ndio siku gani hiyo?
ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Ambayo ni Jumamosi.
Ni Jumamosi.
Ehe, kwa kuanza Jumapili moja, Jumamosi ndiyo siku ya saba.
Haya. Haya. Bwana, mimi naona hapo nimeshukuru, naishia hapo.
Basi Mungu akubariki sana.